Tunaenda kupindua meza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kina mama oye! Tutapindua meza hii kwa sababu mifumo iliyokuwepo kwanza inawezesha. Serikali imeweka mazingira wezeshi yote, lakini sisi wakina mama bado tumekwama. Tunatafuta changamoto za matatizo yetu ya kila siku. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na dhana kubwa, kama tukimfuatilia wote sisi tunaweza tukabadilika. Anapita na vitu vyake vinne: resilience, reforms, rebuilding na reconciliation. Mheshimiwa Rais oye! Nimetumia maneno ya Kiingereza, lakini pale kwenye reforms ndio sisi wanawake, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaingia. Tutakapojibadilisha kwa mwelekeo wa jukwaa letu la Kinondoni kama mwenyekiti alivyosema, ni lazima tupate exposure trip. Hatutoki wakina mama kujifunza kwa watu wengine wanafanya nini. Na leo sisi mzigo wa safari ya China tunawapa watu wawili, mkuu wa wilaya na mbunge wetu. Tumesema ziko kata 20 wilaya yetu ya Kinondoni. Kila kata moja tunaweka maazimio ya mkutano wetu ili mwakani tujipime kwa matokeo. Mwanamke huyo mmoja, mkachaguane tupate majina tupeleke kwa viongozi wale. Tuanze shughuli ya kwenda China kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tupate matokeo. Kina mama oye! Lakini kingine ambacho nimeiomba serikali na nimemwomba kaka Songoro akiwa na DC, nikamwambia jamani, sisi hatuna maeneo ya uzalishaji. Bidhaa hizi tunaziona bado ziko kwenye korido za kina mama. Kwa hiyo sisi watupe tu eka 10 wakatujaribu nguvu yetu. Kina mama oye! Na sisi eka 10 hizo tuende tukaweke watu hai ambao wana bidhaa. Na Mheshimiwa DC, sisi tunaomba na sisi tutajipanga kuja kwenye ofisi zenu kutafuta hizo eka 10 na tuwe na ni watu wa matokeo, ili mwakani tukikutana tayari tuna uwanja wetu wa kuzalisha wilaya ya Kinondoni, na inawezekana. Sisi mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kuwa na sakosi yetu ya mkoa. Wakina mama tunaomba muunge juhudi hizo, mjiorganize. Tutatafuta namna mwenyekiti wetu wa jukwaa atakavyopita katika kata zetu, matawi yetu, kutupanga kwa ajili ya sakosi yetu ya mkoa, ya wilaya, ambayo baadaye tutaenda kuizindua mwakani. Lakini kikubwa zaidi, sekta binafsi ya wanawake, Mheshimiwa mgeni rasmi, iangaliwe katika jicho tofauti. Kwa experience yetu tuliokuwa nayo katika masuala ya viwanda, bado taasisi hazijulikani chini. Nimepata tafsiri moja ya ajabu baada ya kuingia kwenye majukwaa, wanawake wengi hawajui taasisi zetu ambazo tunazihudumia. Sisi naomba tuichukue leo tutengeneze vocabulary mpya ya wanawake. Tunasema wanawake wenyewe wachukuliwe kama sekta, women sector, kama tasnia. Tasnia tumekuwa nazo nyingi, unasikia music industry, unasikia ni, lakini wanawake mheshimiwa, hawa ni sekta, wako na mambo mengi tofauti ya tunavyowaona. Hapa kuna mtu wa pilipili, mengo pike, ukimtengenezea mfumo mmoja kumuongoza huyu atoboi. Kwa hiyo tukiwachukua kama sekta, tutatengeneza clusters ambazo zitawatengeneza kina mama hawa. Lakini hizi tunasema private sector ya wanawake inahitaji mtizamo mpya ambapo serikali yetu iko tayari kutusikiliza. Ndio maana Mama Samia akatutengenezea wizara mpya kabisa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Tukajipange ndani ya wizara yetu.